Tuko katika hii kitabu ni Sifatu Salati Nabii cha Hasan bin Ali As-Saqqaf. Hili ni kwa sababu ni mengi sana kuelekea kibla, ili tuyapate kidogo, angalau kwa ufupi yote tuyapate. Milango mingine, hadithi zingine ni zile zile tu, anatoa hadithi nyingi nyingi, aya nyingi nyingi kidogo, baadhi ya milango, lakini maana ni ile ile tu, ili ni kumdiriki imamu katika muda wake. Hadithi nyingine ni hapa Mtume aliposema yaunga mkono hiyo hiyo hadithi hiyo hiyo tuliyotaka kutangulia ni kuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi, akiswali juu ya kipando chake, haithu tawajjahati, akiswali mahala ambapo kile kipanda kilipoelekea, kikielekea mahala fulani magharibi au mashariki, naye anaswali inaelekea huko huko. Fa idha arada alfaridata nazala, akitaka kuswali swala ambayo ni ya fardhi, basi huteremka. Fastaqbala alqiblata, na akaelekea qibla. Hadithi ni zile zile tu, na hadithi nyingine hii qala al-Hafidh Ibn Hajar ni yale yale. Kwa hiyo tuendelee, as-salatu fi ta'irati was-safinati was-sayara. Sala mtu kuswali akiwa katika ndege au akiwa katika meli au akiwa katika gari. Asayara ni gari ambayo isiyokuwa basi, ndio inaitwa asayara, hali yako nyumbani na hivi kama tukaeleza. Sasa ukiwa katika ndege au ukiwa katika meli au ukiwa katika gari, utaswali namna gani? Kibla chako kitakuwa kipi? Anasema an Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safinati faqala, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliulizwa juu ya mtu kuswali sala akiwa katika meli, akasema swali qaiman, kwanza swali hali ya kuwa umesimama, ila isipokuwa unaweza ukaswali hali ya kuwa wewe haukusimama, ima uswali hali ya kuwa umekaa ama umelala ama kwa hali yote utakayokuwa. Antakhafa algharqa, kama utahofu kwamba nikisali mimi hali ya kuwa nimesimama basi naweza nikazama, inaweza ikayumba lile jahazi lile meli ile inaweza ikayumba, alafu mimi nikazama, nikaangukia huko, nikazama, nikafa. Kama ni katika hali ya namna hiyo, utaswali hali ya kuwa umeketi. Wa an Anas bin Sirin qala, Anas bin Sirin anasema kwamba kharajtu maa Anas bin Malik sahabi, kwamba nilitoka mimi na Anas bin Malik ambaye alikuwa ni sahaba, hata idha kunna bidajlati, mpaka tulipofika sehemu inaitwa Dajla, fahadarat adh-dhuhur, adhuhuri ikahudhuria, faammana qa'idan ala bisati safina, akatuongoza hali ya kuwa yeye, manake akatuswalisha hali ya kuwa yeye ameketi juu ya busati katika safina, yani katika meli. Wa inna safinata la tajri bina jariyan, na kwa hakika safina ile meli ile ilikuwa inatembea na sisi mwendo, kwani mwendo ambao ni mkali. Sasa katika hali hiyo, huyu imamu wetu alituswalisha sisi hali ya kuwa ameketi. Imamu akiketi, na nyinyi lazima mfanye nini? Mketi. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imamu an-Nawawi sasa Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema Wewe hauwezi kusema kwamba unamtaka mtume tu au unamtaka Mungu tu. Alilolisema Mungu ndio hilo hilo, alilolisema mtume ndio hilo hilo, lakini alilosema wanachuoni hutaki. Wewe na mtume wapi na wapi? Hukumuona mtume, hukumuona aliyemuona mtume, hukumuona aliyemuona aliyemuona mtume. Wapi na wapi wewe? Wewe mustawa wako na hadhi yako ni hawa maimamu wako hawa ambao tulionao, ni hawa maustadhi wako. Hata mashehe wenyewe wako mbali kwanza, au maimamu nao wenyewe wapi na wapi? Sawa, maimamu hao ni watu wa kutukuzwa na kuheshimika sana, kwa sababu ndio wanafasiri hayo mahadithi ya Mtume, hizo aya za Mungu. Hao maimamu, hata wao mwenyewe kusoma kwako na kupata elimu yako umepitia kwa mashehe zako, kwa maimamu wako. Wewe na mtume wapi na wapi? Mbali na mbali, mbali na mbali kabisa. Kwa hiyo wewe ni kudili nao hawa tu, kaa nao vizuri tu hawa. Sasa Imamu Nawawi anasema kwamba idha swala alfaridhata fi safinati, pindipo atakaposwali sala ya fardhi katika jahazi, katika meli, lam yajiz lahu tarku alqibla, haijuzu kwake huyo aliyeswali huyo yeye kuacha kuelekea nini? Qibla. Utakapokuwa unaswali ukiwa juu ya nini ya meli, ni lazima uelekee wapi? Qibla. Haijuzu kwako uswali bila kuelekea wapi? Qibla. Maa alqudrati, pamoja na kuwa wewe uwezo wa kuelekea qibla unao. Kama lau kana fil barri, kama vile wewe kama ungelikuwa nchi kavu, ni lazima uelekee wapi? Qibla. Ila kama utakuwa wewe una mambo fulani fulani yamekushika, huwezi kuelekea wapi? Qibla. Na wanachuoni wamezungumza dhahiri. Fa in kana lahu udhrun, ikiwa yeye ana udhur min daurani ras, mfano udhuru wenyewe ni wa kizunguzungu, uko juu ya safina, sasa unasikia kizunguzungu, kila kizunguzungu kinaweza kukupeleka kile mpaka ukajikuta uko ndani ya maji. Hata hapa unaswali huko nchi kavu, una daurani wewe, kizunguzungu unacho, ukitaka kuelekea kibla huwezi, utakuwa unaona kama vile ndo nani wanahawihi na mfano wake. Jazat alfaridatu qa'idan, itajuzu kuswali swala ya fardhi hali ya kuwa umefanya nini? Umeketi. Li'annahu ajizun, kwa kuwa yeye ameshindwa sasa. Fa in habbat rihu, ikiwa upepo utavuma, wa hawalati safina, na ikaipondoa ule upepo ule ukaupondoa lile jahazi dhahiri, fatahawala wajhahu anil qibla, na ile meli ile ikawa imepondoka wajihi wake ule ukapondoka ukawata, ikawa imewata nini? Qibla. Wajabat raddu, yeye yani kile kifua chako kile kikawa kimepondoshwa sasa, kikawa kimetolewa na kuelekea nini? Qibla. Inakupasa wewe ukirejeshe kile kifua chako kielekee wapi? Qibla. Ila alqibla, ukielekeze qibla. Wayubna ala salatihi, na yeye ataendelea kuswali yeye na swala yake, ayukamiluha, ataendelea kuikamilisha, duna an yaidaha, bila yeye swala ile kufanya nini? Kuirejesha minal awwali, mwanzoni, kwamba lazima swala hii niirudishe. Hapana. Bikhilafi ma law kana fil barr, kinyume Mathalan kama ungelikuwa wewe uko nchi kavu, wahawala insana wajhahu, na yule mwanadamu hiki kifua chake hiki ukawa umekipondoa kikawa kimeelekea sehemu nyingine, hakikuwa kikuelekea wapi? Qibla. Ai sadrahu, manake kifua chake ani qibla, kikawa kimeepukana na nini? Qibla. Fa innahu tabtulu salatu, wakati huo swala yake hufanya nini? Kubatilika. Ukiwa ndani ya jahazi, safina lile likapelekwa na upepo, baada ya kupelekwa na upepo kikawa kifua chako hiki kimepondoka, kikawa hakikuelekea nini? Qibla. Itabidi kifua hiki ukielekeze wewe, maana ukirejesha ukielekeze nini? Qibla. Lakini ukiwa huku nchi kavu, ambako ni nchi kavu, kifua chako hiki ukikipondoa kikaacha kuelekea nini? Qibla, hauna nini? Hauna swala, sio uso. Sijui tumeelewana hapo. Qultu, muallif wa kitabu hiki anasema kwamba fatabayyana min hadha alhukmi as-salata fi safina, kasalati fi safina, basi imebainika kutokana na hukumu hii ya swala katika nini? Katika meli. Watwairatu kasafina, na ndege ni kama vile nini? Safina ni kama vile meli. Liannaha fi maanaha, kwa kuwa hiyo ndege hiyo ni kama vile vile nini? Hiyo safina. Fa in tamakana fi ta'ira min alqiyam, ikiwa utapata utulivu katika meli, katika ndege, ukawa unaweza wewe ukapata utulivu wa kusimama, waswala, na unaweza ukaswali kama yusali ala al-ardhi, kama vile unavyokuwa unaswali katika nini? Katika ardhi, au ala matni safina, au juu ya mgongo wa nini? Wa jahazi. Wastaqbala alqibla, na ukawa unaweza kuelekea nini? Qibla. Lazimahu dhalika, itamlazimu yeye kufanya hivyo, wala i'adata alayhi, na wala hakuna kurejea baada ya kuwa yeye utakapokuwa swala hiyo umeiswali, hakuna tena kuirejea kuswali. Wa illa, na kama sasa haikuwezekana, swala kaifama kana, itamlazimu yeye kuswali vyovyote itakavyokuwa, lakini itakuwa lihurmati alwaqti, itakuwa wewe inakulazimu sasa wewe hiyo umeshika hukumu ya kuwa umeswali tu kwa ajili ya kuheshimu nini? Wakati. Thumma aada idha nazala fi ta'irati wa qada, kisha utakapokuwa sasa umeteremka katika ndege au katika safina, katika meli, itabidi swala ile uikidhi, uilipe, kwa sababu umeswali hali ya kuwa kuelekea wani, kuelekea nini? Qibla. Na ndivyo hivyo utakavyoambiwa hapa. Mtu unakwenda katika basi, wengine wanaswali humo moto swala ya fardhi, makosa. Wa amma salatu alfaridha fi sayara, ama sala ya fardhi katika sayara, katika gari dhahira, walhafilati, na katika basi, fala tasihu, swala hiyo huwa haisihi. Wa innama yajibu alaihi, ni wajibu juu yake, an yanzila minha, uteremke katika basi ile au katika gari ile uteremke, fayusalli ala al-ardi, yusali juu ya ardhi. Wa in kana fi safari tawil wa huwa masafatu al-qasr 77 581 kilomita, na ikiwa ni yuko safarini, safari yenyewe ni ndefu ambayo inafika umbali wake ni kilomita 81 dhahiri, fa innahu yajibu lahu aljamu, yeye inamsilikia yeye kukusanya katika jamu takdimu au taakhir.
Wayajibu ala saiki alhafila, na ni wajibu kwa yule ambaye ni dereva sasa, an yaqifa, asimame fi wakti kula sala, katika kila wakati wa kila swala asimame, liyusallia man yajma'u salati wa man la yajma, ili waswali wale ambao wanaokusanya swala na wale ambao hawakusanyi swala. Na madereva wetu kama nchi yetu hii ya Tanzania, madereva wetu ni wakina Paulo. Ukienda kumwambia simama tuswali, hawezi kukuruhusu uswali. Inabidi uswali swala yako ya fardhi, lakini swala ile inaitwa ni swala ya kwa ajili ya kuheshimu wakati tu. Ukifika zako Morogoro, itabidi swala zote zile zilizokupita zile uzihesabu na uzilipe. Sio sema kwamba mimi nimeshasali bana ya yani yangu ya dhuhuri yangu nimefanya jamu adhuhuri na alasiri nimesali pamoja bana, hakuna wasiwasi. Lakini maswali ya nini ndani ya basi hakuna kitu hicho. Inabidi asimame dereva. Wenzetu huwa anasimamisha mabasi ikifika wakati wa swala, wenzetu ambao wanafatafata kidogo Uislamu kidogo, sio sana, na wenyewe Uislamu wao ni wenyewe ni wa hivyo hivyo. Kuna mambo mengine hawafuati kwa sababu hata wenyewe wanaendeshwa na wenyewe na wakubwa. Sababu nakumbuka kuna imamu mmoja aliwahi kuzungumza, akamzungumza Marekani. Basi katika hotuba ilikuwa kama vile siku ya leo, basi Marekani yule alisema, ni nani huyo ambaye ananizungumza mimi? Na akamlazimisha yule mfalme kwamba asipande juu ya hotuba tena ya Ijumaa pale mpaka miezi hii. Alifanya hivyo. Sasa na wenyewe wanaendeshwa. Tumeambiwa Maka na Madina usiingie makafiri. Tumeambiwa hivyo. Kweli hawaingii. Tena kuna ubao kabisa. Na masala tuyaache. Lakini nasema Sheikh anatuletea vitu vyetu. Lakini na wenyewe wanapata nusu nusu tu, hawafati. Mimi kuna vitabu mimi nilivyo navyo vimepigwa marufuku, baadhi ya mijaladi fulani siingie mle kwa sababu imeyazungumza mabaya yao. Sasa itakuwaje sasa? Sasa anasema utamwambia dereva. Sasa nchi yetu kama vile hiyo, nchi yetu kama vile hii, hauwezi kumwambia mtu asimame. Atakwambia bwana, usituletee Uislamu wako hapa. Basi itabidi uswali humo, kama ni adhuhuri uiswali humo, la asiri usali humo, lakini ukifika wakati wa swala umefika, tunasukumelea hapa.
Change sasa. Naona taa.